Tumefanya kila jitihada za kuwalinda wananchi wetu, na serikali imefanya hivyo katika maeneo mengi. Nyakasangwe kule kuna mgogoro, watu wamevamia, wamejenga, lakini tumefika mahali tumekubaliana kiasi fulani wachangie. Chanika huko kumetokea, imetafutwa thamani ya kule, watu wachangie kiasi gani, wanakubaliana na mwenye shamba, tunamaliza migogoro. Wazo hapa jirani kumetokea, na wenzenu wanaendelea kulipa, na mgogoro ulikuwa watu wengi, tungewapeleka wapi wale wananchi? Kwa hiyo wale walio wanaendelea kulipa katika maeneo hayo wanapimiwa, wanapewa hati. Asiyetaka, mgogoro unaendelea na serikali inajitoa katika eneo hilo. Sasa sisi kama serikali tuliona kwamba tuwalinde wananchi wetu, na ndio maana mko salama mpaka sasa. Na nimekuja hapa kuwaambia kwamba mgogoro huu umekwisha, na leo hapa tutoke kwa kile ambacho kimependekezwa na serikali, kwa maana manispaa wakishirikiana na kamishina wa ardhi, kwamba jamani, iwe kiasi fulani, lakini tufike mahali ukweli mchungu, lakini lazima tukubali. Maeneo haya kila mtu anapajua, lakini tumetoka huko. Mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nimesikia haya na nimewasikia na nyie, lakini kuna wengine mnataja kabisa, unajua kabisa ni utani, 3,000, elfu ngapi? Sasa wamekaa wamekokotoa, wamekuja na hilo. Mimi nimewambia hawa, nikamwambia basi na mimi nionyeshe nafasi yangu kama mkuu wa mkoa. Niko tayari kujibu huko mbeleni, mtanishtaki kwamba nimewapotezea mapato, mlishapanga 10,000 kwa kila square mita. Mimi nikasema nitajibu huko mbeleni, lakini mimi kwa mtazamo wangu na kwa sababu nina kesi nyingi maeneo mbalimbali watu walizochangia, nikasema uzoefu niliopata maeneo hayo niliyoenda yenye mgogoro na hawa, hata kama eneo lao ni nyeti, mimi nimewaambia, maandishi yao nayo hapa, wamependekeza wananchi wote wanatakiwa kiwango kinachopendekeza shilingi 10,000 kwa mita moja za mraba, na hicho kiasi kilipwe kama fidia kwa hiyo, kwa maana ya kupata zile gharama za haki. Sasa mimi nikakaa nikamwambia, kwa nini mlifikia hapa? Wakasema ndio bei ya soko, bei ya soko iko hapa. Ndio maana nimekaa nao pale, na mimi nikaambia hapana, na mimi nina la kwangu la kusema na hawalijui, lakini na mimi nina la. Sasa nyie mtachukua, mkiona la mkuu wa mkoa aliyowaambia bado halitoshi, basi mgogoro huu utaendelea, alafu tutatafuta mahali ambapo nyie mnaona kwamba hapa ndo kilio chetu kitakuwa cha mwisho. Lakini mimi kama manispaa na kamishna wamependekeza 10,000, mimi niliona kwa uzoefu wa maeneo yote nilikopita, bila kujalisha aliko wapi wala wapi, mimi ombi langu lilikuwa iwe shilingi 8,000. Hilo basi 8,000 nimepunguza mimi, niko tayari kujibu. Na baada ya tamko langu ndo nabeba ndo maandishi kwamba nilipendekezewa 10,000, mimi Mheshimiwa Rais nimeamua iwe.
8,000. Muulize mtu yoyote, square mita 1,000 kwa milioni 8 hapa, 1,200 kiwanja kubwa kwa milioni 9,600,000. Twende tuambiane ukweli. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa, ile 10,000 mimi nitaijibu kwa niaba ya serikali ya mkoa kama mkuu wa mkoa, labda iamuliwe vinginevyo. Kwa mamlaka nilionao mimi naelekeza iwe shilingi 8,000. Watakao nielewa munielewe, watakao sema sio basi, lakini mimi mmewasikia walivyopendekeza, na mimi kwa nafasi yangu kama msimamizi wa shughuli zote na kwa uzoefu wa migogoro na watu wengine wanaolipa maeneo mbalimbali, 8,000 ukimwambia mtu yote kwa huku anakuelewa. Kama anao uwezo wa kuilipa Nyakasangwe, anao uwezo kulipa Mabwepande, anao uwezo wa kulipa Chanika, hapa watatushangaa, watatushangaa. Kwa hiyo niwaelekeze halmashauri, mkae na kamati ile, mjue utaratibu wa kuliratibu zoezi hili, lakini nafasi inatolewa tena kwa sababu tunataka kuwa na kama tunataka kuendelea na mgogoro, hamlisikii la manispaa, hamlisikii la mkuu wa mkoa, basi tutakapoona kwamba sisi bwana hapana, basi na waruhusu nalo hilo, lakini mje mkae nao muwape utaratibu kwamba aliye tayari kulipa ni nani, apatiwe na ifanyiwe haraka, watu wapate hati zao na maisha yaendelee.